J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Lakini wanasimba wanachotumaini ni kwamba wameweza kuizuia Young Africans kutofungwa goli nyingi katika michezo hii miwili tangu aingie Fadlu Davids.
Hakuna mwana Simba amefurahia hiki kitu. Wana Simba wanaumizwa na hawapendi, wanaumia, ila hawajui tatizo ni nini. Je, ndio wanajenga kikosi chao? Hivi kweli unakubaliana Simba wanajenga kikosi? Simba hawajengi kikosi, wana timu ila timu yao haina ufanisi. Simba wana timu ila haina ufanisi. Sasa wamejificha kwenye kujenga kikosi sasa hivi. Si walisema ubaya ubwela umerudi? Si ndio tulikubaliana ubaya ubwela? Simba wamejificha tu kwenye lugha ya kujenga kikosi, wanaumia. Wao waliamini hapa hapa analeta majibu. Na ukiangalia katika wachezaji waliosajili wenye ubora sana wa kiwango kikubwa ni wachache. Na mimi nilikuwa nasema tangu mwanzo, Simba Sports Club imesajili wachezaji wa uzuri, wanahitaji muda kuwa bora. Sasa hao wenzenu wana wachezaji bora, mtawafikia ubora wao lini? Ndio mnapata surprise kama hizi. Lakini basi hata kocha awe na mbinu za nidhamu za kutunza energy ya wachezaji na kasi yao. Ile timu ya Simba ilete kocha mwingine katili yote, inabadilika mfumo wa kucheza na itashangaza watu. Lakini kocha huyu Fadlu Davids, huyu Fadlu huyu na Gamondi hata wape machi 20 anafungwa hivi hivi kila siku. Hivi hivi, kwa sababu akija yeye unamjua kabisa hesabu yake moja. Anataka kutawala mchezo. Unatawala mchezo kwa staili ipi? Angalia nguvu yako ya kucheza, ubunifu wako wa kucheza. Ndio mahala ambako naona yeye bado kumuona alivyo na ninachokiona ni vitu viwili tofauti.
Zuberi Mkalaboko, mazingira ambayo Young Africans wanapata goli, kuna haja ya kumlaumu golikipa Musa Kamara?
Kumlaumu tunakuwa sawa, lakini kumkatia tamaa ndio kitu kibaya. Ni kweli mpira ulikuwa mpigwa ulikuwa hauendi golini, na mlinda mlango alitosha tu ahakiki kuficha mwamba ule aone mpira unatoka nje uondoke. Lakini kwa bahati mbaya alifanya mchumpo ambao ulikuwa hauna faida kwenye timu. Alichumpa bila faida. Kuchumpa akarudisha mpira ndani, watu wamechukua wamefunga. Tena mpira wenyewe ulikuwa umetoka, yani kaulazimisha kurudisha ndani. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu walichukulia kama tukio la kusudi au la, lakini hakuna. Mchezo wa mpira tunakosea, wanakosea, unakosea. Na ni muda wa kujifunza. Kakosea. Sasa kukosea haimaanishi afai. Ni mlinda mlango pia anataka experience ya kupata. Kamara mlinda mlango mzuri, bado kijana anahitaji muda wa kujifunza na makosa kama haya kujirudia. Kwa mfano, makosa yake mengi ni yale ya kimchezo ambayo yanarekebishika. Anadaka vizuri tu, ila shida yake ni hayo makosa ambayo anatakiwa awe na umakini. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu kosa ndio linazalisha goli. Lile ndio kosa sasa lililozalisha goli. Sasa kosa limezalisha goli. Sasa kosa hilo ndio afai sana tena afai kabisa, hapana. Anatakiwa arekebishike, ajue. Kwa sababu mechi ya dabi ina hisia kubwa. Ndio maana yule bwana Magoli alitoka kaandika maneno makali sana. Mimi nawaambia watu alipata kusema Ben Shankly kwamba football, nasema mpira ni zaidi ya maisha na kifo, una hisia kali. Una hisia kali kweli kweli mpira wa miguu. Sasa hata yeye Magoli akibeba hisia alikuwa anaweza kaandika vile, lakini kwa sababu ni kiongozi watu watakumwona, lakini maneno yake ongea shabiki wangeacha. Magoli ni binadamu, hisia zimemtawala akachanganyikiwa, lakini yeye Magoli mimi sitaki kuona kama ndo kakosea sana hapa, inaumiza. Unajua Simba Sports Club kufungwa mara 4 sawa, wanasema huko nyuma ishawahi kutokea miaka mingapi sasa, zaidi ya miongo mitatu. Na sasa hivi timu hizi zinawekeza, timu hizi za mashabiki wanazifuatilia, timu zinatumia pesa nyingi. Sasa wanapokuwa wanasajiliwa wachezaji wanatambulishwa kwenye app, kila mtu anawaona, alafu yaliomo yamo, alafu inatokea mnakula dabi 4 mnafungwa, watu hawapendi. Sasa hata viongozi hao wanaumia, ni binadamu. Kwa hiyo bwana Magoli swala tu kwa sababu kulilonga kama kiongozi kama linakatisha watu tamaa, lakini ni hisia naye anazo. Sana sana tu watu wamstiri kuona kabisa kama ni kiongozi aliongea katika meza. Nafikiri pia akajitambua, kaomba radhi, nafikiri kaangalia namna ya kusema yamekwisha.
Zuberi Mkalaboko, nini ambacho nakiona kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye dabi, mchezo mkubwa kama ule, tunamuona Chama akimpa dakika chache za mwishoni kabisa. Nini unakiona kati ya Gamondi kumpa Chama dakika chache uwanjani kwenye mchezo kama wa dabi?
Anataka kumtumia kila mchezaji kwa ubora wake. Nilisema Miguel Gamondi na huyu Chama atakuwa na muda mchache sana kucheza Young Africans, lakini atakuwa na matokeo makubwa sana.
Anataka kumtumia kila mchezaji kwa ubora wake. Mechi ya jana alifahamu Simba hawa wanakuja kwa nguvu mno kipindi cha kwanza. Tukiingiza wachezaji ambao kuna wakati hawatoi balance ya timu wakati wa kunyang'anyana mipira, sio nzuri. Twende nao kwa kuhesabu. Tukifika hatua wanaturuhusu sisi tucheze, tuingize wachezaji wenye uwezo wa kucheza. Ndio maana unaona analeta Mzize, analeta Musonda, kwa sababu wale ni wachezaji wenye pesa. Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye improvisation, anaweza kuichezesha timu ambapo pressure mpinzani imekaa, na unaona impact yake alivyoingia. Ndicho ambacho kimetokea. Faida ya Gamondi ni kile kikosi chake ambacho anachagua tu button, hapa ingie huyu, hapa ingie huyu, kwa mtindo huu wa kucheza tucheze hivi. Simba Sports Club sio kwamba haina wachezaji hao. Hivi nikuulize, akiingia Edwin Barua unategemea nini? Si kwamba mchezaji achezeshwe akimbie kwa sababu Barua ana kasi. Sasa jana anaingia Barua, timu haipigi hata mpira kwenye nafasi, Barua akimbie. Mpigieni under pass, Barua aondoke nazo. Hawafanyi hivyo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ana silaha Fadlu Davids hata ajui azitumieje. Una mchezaji ana speed, unataka kumchezesha direct pass. Direct pass inakuja hapa. Under pass unapiga pale mbele, watu wasogee wakimbie kwenye pace. Kwenye space, sio? Sasa hivi ni vitu ambavyo ukiviangalia ndio shida waliokuwa nayo wale Simba. Na faida ya Gamondi, kashaijua timu yake. Gamondi msoma ramani kaka. Anajua. Sasa hivi kashaacha kupambana na watu kwenye nafasi, anakaa kwenye nafasi. Anacheza kwenye nafasi, hapambani kwenye nafasi. Hao wengine wote wakija na Gamondi wanapambana. Ndio maana Yanga wanafunga magoli machache. Ubingwa ndio wanaondoka hivi hivi. Yanga msimu hawatakuwa na magoli mengi kwa sababu watu wanapambana nao kwenye nafasi. Lakini mtabia wao kucheza kwenye nafasi, watu wanapata ushindi mwembamba, safari zinaendelea. Hii chukua kwangu hii. Msimu huu ushindi wao ni goli 1, 2, lakini ndio safari inaendelea. Kwa sababu watu wengi watakupambana nao kwenye nafasi wawanyime, lakini wanashindwa kuwanyima kwa sababu wenzao wanacheza tactical game, kwamba tukae kwenye nafasi ili tuendelee kushinda. Ndio faida ambayo wako nao Young Africans.
Tumalizie upande wa mchezo wenyewe kwa upande wa waamuzi. Ndio kitu ambacho kinajadiliwa sana na mashabiki wa soka hususan wa Simba Sports Club, wakisema kwamba mwamuzi hakuwa sawa kwenye mchezo. Nini ambacho nakiona, lakini pia ikionekana kama makosa ya mara kwa mara katika ligi kuu Tanzania bara, hususan yanaonekana sasa katika michezo mikubwa kama hii.
Waamuzi wetu ni tatizo la TFF. Kayoko sana mlaumu vipi? Kayoko kaandaliwa na flat. Kamati ya waamuzi ndio mwamuzi wao waliotuletea. Tatizo ni kamati ya waamuzi. Sio, umeelewa vizuri? Yaani mtoto akikonda mtafute baba yake. Sio muulize wewe mbona umekonda. Anayemlisha baba yake ndio anamkondesha. Wale ndio waamuzi wa TFF na kamati ya waamuzi wale. Acha ni Kayoko, Kayoko ndo kaletwa na kamati ya waamuzi. Kayoko ndo ametuletea TFF.
Usimamie ule mchezo.
Kausimamia ule mchezo ndio uwezo wake ule. Mnamlaumu vipi Kayoko? Kwani wakina Arajiga ndo wamekamilika sana, mtu kutuambia hawana makosa. Waamuzi wetu ni tatizo. Hii ni nyama ya kuvunda. Harufu mbaya tu, labda ale Makonde. Anapenda nyama ya kuvunda. Harufu mbaya. Waamuzi wetu sisi ni harufu mbaya. Sasa unaenda dampo afu usikusikia harufu. Waamuzi wetu sasa na vumbi likitimka lazima tufiche macho. Hamna kitu.
Upande mmoja ndo ameuminya kama Simba anavyosema.
Kama minya pande zote mbili, maskini ya Mungu. Lakini ndio quality yake Kayoko, mimi simuoni shida. Na ndio waamuzi wetu wa Kitanzania, atachezesha nani sasa? Atachezesha nani? Kayoko ndio mwamuzi wetu. Kayoko ndio katengenezwa na kamati ya waamuzi. Kayoko ndio matunda ya Frati. Kayoko ndio Mtanzania mwenzetu. Tulete kutoka nje. Sasa wakwetu watachezesha lini? Hapa sisi turudi TFF chini ya Rais Karia, ambaye mimi mara kadhaa nasema rais wa mfano, na tuna tabia mtu asipokuwepo ndo tunasema Karia kafanya makubwa sana kwenye mpira wa nchi. Wadhamini, mabadiliko ya kimpira, vilabu vyetu vinapata nguvu, timu za taifa na mafanikio. Rais Karia, onyesha uthabiti wako kwenye kada ya waamuzi. Tumwambie sasa mwenye mpira wake. Rais Karia, hebu onyesha uthabiti wako kwenye kada ya waamuzi. Ashindwe yule Karia. Kwa maana walione jicho kama wanavyohangaika na wadhamini. Hatusemi TFF wanafanya mambo, lazima tuseme. Hebu waonyeshe uthabiti kwenye kada ya waamuzi. Kwa maana kuiangalia kwa upana, kwa sababu zote ni affiliations ambazo ziko chini ya TFF. Angalie kwa uthabiti namna gani hawa watu, na sio hawa sasa waliokuwa wakubwa, hawa wapya wachanga. Maana waamuzi ni kizazi cha hawa wachanga, tupate ubora wao. Ashindwe Rais Karia na timu yake. Haina maana kwamba hawajui matatizo ya waamuzi, na wao yanawaumiza, ila wanashindwa namna. Sasa ni wajibu wa chama cha soka cha mpira wa nchi kuangalia hizi affiliations zake, changamoto ziko wapi, yale maeneo ambayo wana changamoto afanyie kazi kupata waamuzi walio bora. Lakini tunalalamikia Kayoko mwamuzi wa Kitanzania, na waamuzi wetu tumesema tayari kama vumbi tulikitimka lazima tufiche macho.
Neno la mwisho nawaambiaje mashabiki wa soka Simba na Yanga kiujumla, ikiwa wana michezo mingine? Simba anaingia Mbeya kama sikosei, ana mchezo na Prisons ambapo msimu uliopita alipoteza. Mechi ilichezwa Morogoro kama sikosei, ilikuwa ilichezwa Mbeya kama ilikuwa Mbeya, ilichezwa Morogoro kama sikosei, alipoteza pale. Anaenda kwenye mchezo mwingine kwa anakumbuka hiyo, lakini akitoka michezo miwili nyuma amesare, amefungwa.
Niwaambie tu mechi ya juzi ilikuwa ni kati ya CAF Champions League na Federation. Simba kilikuwa kipimo sahihi sana kucheza na Yanga. Wala mashabiki wa Simba wasikate tamaa. Yanga wakubwa, kwa sasa hivi Yanga wako juu kuliko Simba. Na wao imewaandaa kwenda kwenye Federation kiushindani. Wala kufungwa na Yanga wala sione ndo wamekosa mwelekeo. Waendelee tu kupambana na hali yao na ubora mwingine, lakini kucheza na Yanga, Yanga wako juu kuliko Simba. Na wamecheza kiushindani hivyo hivyo. Japo mapungufu yao tumesema kwamba endurance iko chini na kocha aliangalia hilo. Lakini Yanga, Simba sasa hivi kipimo chake ni Yanga. Quality ya Yanga ndio kipimo cha Simba. Kwa unapocheza na Yanga kufunga moja ndio ujiangalie nimecheza na mkubwa akanifunga moja. Kwa sasa na alichokuwa nacho Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa nchi wajue kabisa Yanga ndio kipimo cha mpira wa nchi. Simba kufungwa na Yanga ndio wamefungwa na timu ambayo inawakilisha vyema nchi. Ndio wanashiriki klabu bingwa, wamekwenda robo finali. Wao wanakwenda 16 bora. Kwa hiyo nicho tu mimi naamini mashabiki waelewe hilo.
Mimi nikushukuru sana Zuberi MKALABOKO.
Na mimi niwashukuru sana pia.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.